Lile hekalu, hema la kukutania linaitwa tabernacle, ambalo Mungu alimpa ramani Musa kule mlimani, akasema ninataka unijengee hema la kukutania. Ilikuwa na maana kubwa sana mbele za Bwana kusema nataka hema ambalo mimi na mwanadamu tutakutana pamoja. Akampa ramani. Nilikwambia Agano la Kale ni mfano tu wa Agano Jipya, ni fumbo tu la mambo tunayoendelea nayo Agano Jipya. Agano Jipya yako halisi, ni kuihalisia kabisa. Bwana asifiwe. Lile hekalu, lile tabernacle ambao baadaye Daudi aliposema, mbona haya ni kama mahema tu, mapazia pazia, yani Mungu anakaa kweli huku, si tumjengee nyumba nzuri ambayo yani ni ya thamani. Mbona hili hema ni tofauti na nyumbani kwangu? Mungu akasema, Daudi, nimependa hayo mawazo yako. Kuna mawazo unayo kwa ajili ya kanisa, kuna mawazo unayo kwa ajili ya kupamba kanisa. Mungu anafurahishwa. Akasema, Daudi, kweli ukinicheki saizi yangu siwezi kukaa, miguu yangu tu ndio iko duniani, kichwa yani saizi yangu huwezi kuniweka kwenye chombo chochote, lakini kwa sababu ya wazo lilo nalo. Haleluya! Ndio maana watu wengine wanaleta maua kama haya, wengine wanaweka sijui nani, yani wanajaribu papendeze, pafananie na watu wanaoenda mbinguni. Haleluya! Nasema hayo mawazo Mungu anayapenda sana. Haleluya!